Tabasamu mfugaji na usahau hasara milele kwa kukata bima ya mifugo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi na mimi nichangie. Kwanza niwapongeze mawaziri wawili na waamini sana, wote wanafanya kazi nzuri na wasaidizi wao wanafanya kazi nzuri. Ila nilikuwa najiuliza hivi, kati ya Kitila na Mwigulu mkubwa nani? Nani anamwelekeza mwingine? Nikajua kumbe Kitila hana fedha, lakini ana mamlaka ya kumwelekeza Mwigulu afanye kazi za mipango. Tunaamini sana kwa kazi mliyofanya. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais, ametupa utulivu wa nchi na tunaendelea vizuri. Mimi nianze kwa kuangalia vyanzo vya mapato tulivyo navyo, tuvilinde au tutafute vipya. Mgogoro wa nchi zote za Afrika na hasa nchi changa, tatizo lake liko kulinda mapato ya nchi zao, na Tanzania ni mojawapo. Nimeona hapo Mheshimiwa Sendeka anateseka, namuona hapa Mpina anateseka. Mambo yote tunayoyaona ni ulinzi mbaya wa vyanzo vya mapato na mapato yetu. Tukilinda fedha tulizonazo zinaweza kutupeleka mbali zaidi. Kwa hiyo mipango tunayopanga iende kwenye mifumo ambayo itahakikisha kwamba fedha zetu tunazozikusanya zinalindwa vizuri. Tatizo liko hapo, tatizo liko kwenye kula hela, tatizo liko kwenye ubadhirifu. Tukilinda vyanzo vyetu na mapato yetu, fedha yetu itafanya kazi. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba mipango yetu ijielekeze kwenye mifumo. Kuna kitu kinaitwa posi, ugonjwa wa kuficha hela za Watanzania. Kwa hiyo tuangalie posi inafanyaje, tuirekebishe, tufanye kazi vizuri. Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa niangalia miundombinu ya shule za msingi. Sijui mabunge wenzangu mnakaaje. Majengo ya shule za msingi, madarasa yamechoka mno, yamechoka sana. Vyumba vya madarasa vimechoka sana, lakini nyumba za walimu, walimu wako polini, hawana mahali pa kupanga, hakuna nyumba za walimu. Leo katika maeneo yetu mengi madawati hayapo, lakini tunazungumza hapa vyanzo vya mapato, na wakati mwingine fedha zetu zinapotea, watoto wetu wanakaa chini. Kwa hiyo niombe sana Mheshimiwa Mwigulu na Mheshimiwa Kitila mliangalie. Nilikuwa napiga hesabu kupata madawati ya watoto ni bilioni 150. Tunashindwa nini sasa kupata bilioni 150 watoto wote wakakaa kwenye madawati waliotengeneza bora, wakasoma vizuri? Kwenye jimbo langu juzi mwalimu mmoja amesimamishwa, hana madawati, akaenda kukodi viti, wakasema viti havikaliwi. Shida sana, wanamtoa madaraka kwa kukosa madawati. Atafanyaje mwalimu? Na tumekuja na kauli nzuri hapa, tunasema kwamba wananchi wasichangie, lakini wananchi hao sasa miundombinu yetu imechoka, na tukiwaambia kuchangia hawachangii. Kwa hiyo niombe sana kwenye upande wa miundombinu ya shule za msingi tuangalie mno, kwa sababu hali ni mbaya sana kwenye eneo hilo. Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa najiuliza maswali mengi sana. Nchi yetu ina bei elekezi ya pamba, bei elekezi, bei elekezi, lakini nchi yetu haina bei elekezi ya dawa za wanadamu. Dawa za wanadamu zimekuwa na bei kubwa. Leo ukienda hospitali kuna dawa nyingine 600,000, 800,000, 300,000, dawa za wanadamu. Sasa niombe mipango inayokuja na waziri wa afya na mipango mingine muipange kwamba huko tunakokwenda tuwe na bei elekezi za madawa ya wanadamu. Tunakuwaje na bei elekezi ya pamba, tusiwe na bei elekezi ya dawa ya wanadamu, wakati ndio afya yetu inatunzwa? Hali ni mbaya sana kwenye madawa, bei ni kubwa. Ukienda India na 600,000 unatibiwa kila kitu, ukienda Tanzania hiyo ni dawa mbili tu. Kwa hiyo tuombe huko tunakokwenda mipango yetu ielekee kwenye kupunguza bei za wanadamu, itatusaidia sana kuweka hali iwe sawa. Mheshimiwa Naibu Spika, wamezungumza wabunge wengi sana hapa kwenye maeneo mbalimbali. Nije kwenye mkoa wangu wa Mara. Mkoa wa Mara basi najiuliza hivi tulipata laana gani sasa, au kutoa rais ndio ilikuwa shida? Kwa sababu huko nyuma tulikuwa na bandari inafanya kazi imekufa. Huko nyuma tulikuwa na uwanja wa ndege mzuri haupo sasa, ni shida. Huko nyuma tulikuwa mpango wa reli ya kutoka Moshi Arusha kuja Musoma, mipango imeishia katikati, haipo. Huko nyuma tulikuwa na mpango wa kuweka maji katika maeneo yetu.
Tumeahidiwa maji, mimi mwenyewe nimeahidiwa, ingawaje nina imani kwamba atapata, lakini bado hasa mwaka wa 10, mwaka wa 7 sasa. Tumezunguka na ziwa. Leo tunaambia kwamba maji yanatoka Ziwa Victoria kuja Dodoma. Mnatupa kazi ngumu sana wabunge wa mkoa wa Mara, ngumu sana. Ngumu sana. Yaani sisi tuna maji kilomita 40, kilomita 20 maji hayapo, yanaletwa kilomita 3000. Mnatupa kazi ngumu sana. Kwa hiyo mnapopanga mipango hiyo muangalie kwamba ni kipi bora kuwasaidia walioko hapo karibu na baadaye kwenda mbali. Mnatupa kazi ngumu mno. Tunasema nini kwa wananchi? Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba nalo ni jambo la kuangalia. Maeneo mengi sisi mkoa wa Mara tuna uchumi, tunatoa uchumi mkubwa sana. Tunachangia sana pato la serikali. Hifadhi ya Taifa Serengeti ambayo ni hifadhi bora Afrika na duniani ndio 80% iko mkoa wa Mara. Madini ya barki yako mkoa wa Mara. Tuna maziwa, tuna kila kitu, lakini mipango yetu ya ndani ni mibovu sana. Mkoa umechoka, viwanda vyote vya maziwa vimekufa, viwanda vya pamba vimekufa. Tunafanyaje sasa? Tunafanyaje? Tunajiuliza ni kosa au ni nini? Mkoa baba wa taifa ndio umefikia hatua hiyo. Mipango yenu mnayoipanga muangalie. Kwenye maji mtupe maji, kwenye viwanda msaidie kupata viwanda, tusaidieni kufufua viwanda vilivyoko mkoa wa Mara. Kwa hiyo nafikiri kwamba nalo ni jambo tunatakiwa kuliangalia sana. Mheshimiwa Naibu Spika, nizungumze ajira. Bodi ya mikopo ya Tanzania inatoa mikopo bilioni 6 mpaka bilioni 730 mwaka huu. Kwa mwaka inazalisha watoto wanaoenda wanatoka kwenye vyuo wanamaliza kati ya 100,000 mpaka 150,000 wanamaliza. Wanaenda wapi? Miaka inaenda rudi, wanaenda wapi? Vijana wengi wanaotoka maeneo hayo wamejiunga na bodaboda, wamejiunga na bajaji. Sasa sikiliza sasa, gharama za bajaji sasa, gharama za bodaboda, acha kulipa leseni 150,000. Mimi najiuliza 150,000 bodaboda analipa leseni, si mumpunguzie, mwekee na 50,000. Bodaboda analipa bima 140,000 mpaka 354,000 waliokopa benki. Bodaboda analipa LATRA 22,000. Bodaboda analipa TRA 120,000. Bodaboda analipa TARURA 180,000. Kwa nini? Maskini watoto wale waliosoma wengi wamekwenda kujiunga kwenye barabara na bajaji. Badala ya kuwapunguzia hizo gharama waishi, tunaongezea gharama. Mheshimiwa Kitila, hilo nalo liangalie, tuweke vizuri ili tusije tukaumiza watoto wetu kwenye maeneo haya. Mimi niombe tu kwamba mipango yetu yote ni mizuri na nchi yetu sio kwamba tunafanya vibaya sana. Tunafanya mipango yetu ni mizuri sana. Tatizo letu liko kwenye ulaji. Kama tunaweza kuweka mifumo mizuri ya kuweka ya kuziba mianya ya ulaji, taifa letu litaenda vizuri. Niombe sasa na niombe wabunge huko tunakokwenda kwenye miaka ijayo, na bahati nzuri ni miaka ya lala salama, tukubaliane kwenye mambo mengi. Maeneo ambayo yana walaji, sekta ambayo kama wizara ina walaji wengi, waziri wake na watu wake wote tufagilie mbali. Tumeshachoka sasa mambo ya ulaji hapa. Kwa hiyo tunakokwenda mbele tupange mipango, waziri yeyote asiyedhibiti ulaji kwenye wizara yake tuondoke naye. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa, tunaendelea. Mheshimiwa Hadija Abudu, jiandae. Mheshimiwa Bonnah Kamoli, jiandae. Mheshimiwa Mafue.
Tabasamu mfugaji na usahau hasara milele kwa kukata bima ya mifugo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.